Aziz Ki ashinda goli bora la wiki la nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Bao la kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki alilofunga dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali kombe la shirikisho la Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa mnamo Mei 10, 2023 limechaguliwa kuwa goli bora la wiki la michuano ya kombe la shirikisho Afrika hii leo. Na leo hii Yanga wanashuka dimbani katika nusu fainali ya pili kombe la shirikisho barani Afrika huku wakiwa na mtaji wa magoli mawili waliopata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku goli moja la Aziz Ki likichaguliwa kuwa goli bora la wiki katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, Yanga wataandika rekodi nyingine? Na Yanga wameshatanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kupata magoli mawili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Goli mojawapo ni goli la Aziz Ki. Je, Yanga wataandika rekodi nyingine mpya? Ni swala la kusubiri na kuona Yanga watafanya nini katika nusu fainali ya pili kombe la shirikisho barani Afrika hii leo.